Sasa hapa niko huru, niko huru huru huru. Saizi mambo yako vizuri sana. Star tena karejea mtaani. Kazi kwenu wanonko wanonko. Mlijua nitaozea jela. Mtoto wa mjini aozee jela? Mi bwana mipango bwana. Sawa, nimesota kwa kipindi kafupi hivi, ila ni karefu kiasi. Sasa niko mtaani kwa mara nyingine tena tena tena. Mzee wa bashasha, mzee wa amshaamsha, baba wa mashairi, nipo mtaani tena kama kawaida.
Kwa hiyo ikitokea basi hata nikipata hicho kidogo kama nilivyokuambia brother, kinaweza kikawa ni kheri kwangu, kikanisogeza walau hatua fulani angalau nipate unafuu. Kwa hiyo kifupi mimi nilikuwa nahitaji hicho tu brother. Ikiwezekana nitakushukuru sana. Na nashukuru sana brother. Nitashukuru.
Sawa sawa, nimekuelewa japo umezungumza machache, lakini nimeelewa nini unamaanisha. Pengine na mimi niseme jambo ambalo sasa liko upande wangu. Jambo hili ungekuja kabla sijaoa, ningeweza kuliamua hapa hapa, ningeweza kukupatia fedha hapa hapa na kila kitu ambacho ungekihitaji. Pesa hiyo ya kukupa walau ya kuanza yenyewe ipo, nina uwezo wa kukupatia, lakini kama unavyojua kwa sasa mimi siko peke yangu, mimi niko na mke wangu. Kwa hivyo sasa ni vyema nikalifikisha kwa mke wangu ambaye ndio mmiliki namba 2, na bila sahihi yake sijaweza kutoa chochote. Kwa hivyo niseme tu kwamba kwa sasa ili jukumu maadamu umenipatia, na mimi acha nilifanyie kazi, nilifikishe kwa mke wangu kipenzi Sofia. Yeye pia ataamua kwamba tukupe kiasi gani ama tusikusaidie, maana kwa sasa siruhusiwi kufanya chochote bila ridhaa ya mke wangu. Sio tu kwa sababu ya mapenzi ya dhati, hata kisheria ya dini, kisheria ya serikali, siruhusiwi kufanya maamuzi yoyote yale bila kuwepo mke wangu, hasa mambo ya kifedha, mikataba mbalimbali na manunuzi ya bidhaa kubwa kubwa. Kwa hivyo hilo sasa nipe muda huo, utarejea kuchukua mrejesho wa jibu lako Bwana Juma.
Madada, kama mnavyoona, hii ndio nguvu ya mapenzi na uzuri. Sasa mimi nitafanyaje sasa? Acha ni drive. Mpenzi wangu ana akili sana jamani. Kwanza hapa amenirahisishia maisha. Nikitaka kwenda kwa yule afande wangu mapema, yaani dakika chache nisharudi kwake. Jamani, yani maisha sasa hivi ni mtelemko. Yaani hapa mjini ni mipango. Ukija na jembe utalima lami. Kinachofuata hapa saizi ni nyumba nzuri. Laundi hii sitaki nifanye mchezo. Hata kama mapenzi yanaenda kuanguka, nishachukua changu mapema. Sasa hivi sio Ana yule wa zamani, nimebadilika.
Yaani majitu mengine si yakoje tu. Yaani majitu mengine si yani eti hivi pesa pesa tu. Kwa swala la pesa eti hadi umuulize mke wako. Mke wako kitu gani? Eti mara nimuulize mke wangu kipenzi. Kipenzi, wewe sema kwamba pesa za urithi, unataka ukaulize wazazi wako namna gani unaweza ukapata gap la kunibia hela. Wewe unaweza ukaona hela kunizidi mimi. Kijana mdogo hivyo unazipataje hizo hela zote hizo? Wewe unajifanya una kampuni mara nini, wewe ni tajiri hapa mjini. Tajiri kitu gani? Pesa za urithi tushajua. Wajanja tushajua ni hela za urithi. Huwezi ukaanza kuniambia mimi mambo ya mke wako hapa. Eti Sofia kipenzi ili uniumize tu. Ni kipenzi chako sasa au kilikuwa kipenzi changu mimi? Mara tengua kauli. Nitengueje kauli? Nakwambia hivi, alikuwa mke wangu sasa naongea, alikuwa mke wangu, utanifanyaje sasa? Au ni mke wangu mpaka sasa? Pesa zenyewe huna, mishauo tu. Pesa za urithi ndio tulingishia sisi. Huna pesa wala nini? We lonya tu, we lonya tu. Una nini sasa?
Yaani kazi saizi ni ngumu sana jamani. Hata sijui nitapata wapi.
Au niende kwa yule mzee nikajaribu kumbembeleza, nijaribu bahati yangu kwa mara ya pili. Siwezi kurudia ule ujinga niliofanya mwanzo. Nilikuwa nimepata kazi nzuri yenye pesa, nilikuwa sina shida yoyote ile. Ona sasa nyumbani wanalala njaa kwa ajili yangu mimi. Mimi ndo sababu. Nikamwambia yule mzee, naomba Mungu jamani akubali, asinikatalie. Yaani maisha ya kwetu ni magumu sana. Nishatafuta sana kazi. Yaani hapa mjini nimezunguka, eti wanasema hawawezi kumwajiri mtu ambaye hawamfahamu. Na mimi nitafanya nini sasa? Mtu huwezi ukamforce akupe kazi. Niende tu kwa ule mzee, nishamzoea, ile kazi nishaizoea, naipenda. Katunzi tu ndo aliyeniponza. Na siku nikionana naye, ama zangu ama zake.
Hivi aka katoto mi kama sikaelewelewi hivi. Kanasema akajai kufanya haya mambo yetu sasa, lakini nakaona kama nikajaja kabisa, yani viwanja kanavielewa, alafu kanavaa vizuri, kanajua kuoga, yani ni mtu ambaye ukimwangalia anajua mambo mengi sana, lakini nashangaa au kananibania mimi tu. Sielewi, lakini au kashaniona labda mimi ni zoba, labda pengine unajua unaweza ukawa na magwanda lakini ukaibiwa. Sasa hapa si nifanyeje sasa angalau niweze kujua shida yake ni nini hasa na kwa nini kanikwepe hivi. Labda muhimu nifanye uchunguzi nianze kuona kwamba ni katoto kweli au kana nilagai lagai tu jamani. Na mimi nakapenda kweli aka katoto, yani sijiwezi, kila mara nakawaza kenyewe tu.
Yaani hapa nishaandaa kila kitu, wanao hata hawaji. Sijui wanafanya nini huko, au ndo kazini kuja hadi jioni. Na nilivyopendeza leo, natamani sana mume wangu awahi anikute, anione nilivyotokelezea. Yaani hapa nimegundua hakuna mbaya duniani, ni matunzo tu haya yanakosa. Nimependeza sana jamani, yaani natamani awahi kuja. Natamani jamani wawahi wanione nilivyopendeza.
Ha, Mama Chiku, ilikuwaje tena jamani? Mbona hivyo? Ilikuwaje? Mbona umeumia hivyo jamani? Mbona mimi sielewi elewi?
Hebu rudia tena we binti, unasemaje? Ilikuwaje? Mbona huelewi elewi? Hauelewi nini? Kwani hapa haunioni? Haunioni? Au unahisi nimekuwa sanamu?
Hapana Mama Chiku, siyo hivyo. Kwanza shikamoo. Yaani hadi nimesahau kukusalimia kiukweli. Nashangaa ulivyokuwa. Pole sana Mama Chiku jamani. Kwanza imekuwaje? Kimekukuta nini? Rafiki yangu, mbona hivyo jamani?
Hivi we binti, unafikiri mimi ni mpumbavu? Nakuuliza, ukiniangalia mimi unafikiri mimi ni mjinga? Unafikiri mimi sijui? Inaonekana kabisa kuna kitu hapa kinaendelea.
Unamaanisha nini Mama Chiku? Kitu gani tena kinachoendelea? Mbona tena umenibadilikia wakati mimi ni rafiki yako? Kumbuka mimi ndo niliyofanya hayo yote. Mimi nilitaka tu mkomeshe yule msichana. Sasa mbona hivyo tena jamani? Sio hivyo. Kwanza nakuonea huruma sana. Nakuonea huruma sana rafiki yangu.
Nitolee hapa ujinga wako. Najua kabisa unajua wewe na yule msichana niliyomkuta na mme wangu. Wewe na yule msichana ni mtu na rafiki yake. Hata ile siku ile mlikuja hapa hospitali, ile siku mlikuja wawili na wote mlikuwa naona mnamwangalia kabisa mme wangu kwa jicho la upendo. Inaonekana nyie wote mnampenda mme wangu na nyie wote ni marafiki. Sasa naona mlipanga mchezo, ukaona wewe uje kwangu. Mimi nilishangaa ni mtu gani anayejitolea pasina kumlipa chochote? Kumbe mlikuwa mmelisuka. Mimi mume wangu hajawahi kunifanyia hivi, lakini amepata ujasiri. Najua ujasiri ameutoa kwa sababu mlikuwa mmeshajiandaa, mlikuwa mmejipanga. Sasa nikwambie, lazima nikuonyeshe wewe binti. Kwanza bora umekuja, bora umekuja nakwambia. Yaani ni mjinga, sijawahi kuona mjinga kama wewe, pumbavu.
Ha! Si hivyo Mama Chiku, nakwambia ukweli, sio hivyo. Mimi siwezi kupanga njama dhidi yako hata siku moja. Siwezi. Siwezi, usinifanyie hivyo.
Njama zenu nimezijua na nimezigundua kupitia wewe. Yaani wewe ni mnafiki sana we binti. Ngoja angalau nikuonyeshe mimi ni nani. Na nikipona nitaanza na wewe. Yaani leo nimekupa kionjo tu angalau na wewe uweze kuhisi maumivu nayohisi mimi, lakini bado bado we binti. Yaani wewe sasa hivi ndo adui yangu mkubwa. Ehe, nakuuliza nini kingine ambacho hamjafanya mlichopanga dhidi yangu mimi? Wewe binti nakuuliza, mbea mkubwa. Eti mimi najitolea, sipendi kuona sijui wanaume anasaliti. Mbea mkubwa wewe, toka hapa pumbavu, ondoka.